Bwana leo tuko bwana mkubwa Devan. Devan alikuwa anamuuliza babake, umefikia wapi baba? Mtu anamwambia hivi, mwanangu, sasa hivi ukoo mzima upo upande wa Kivie. Kwa mimi sina cha kukusaidia, labda uende kaongea na yule jamaa yetu anamiliki kiwanda cha Marbles, aende akamuombe kazi kwa sababu anamiliki hoteli. Sasa kwa upande wa pili Yusufu, Zela pamoja na Melissa bana alikuwa anamfanyia utaratibu bwana mkubwa Jemo kuhamia hapo kwenye basement ya chini. Lakini bibi Melissa aliombwa na kakake aondoke ili ampishe Yusufu pamoja na bibi Zela afanye mazungumzo. Sasa Yusufu bado anamwambia hivi, Zela, nimeomba kazi na nategemea kupata ujira mzuri ili niweze kuwa na maisha bora kati yangu mimi na wewe, tuanzishe familia. Lakini mwisho wa siku bibi Zela bana anakumbukia mbali lile tukio wakati anampa uroda bwana mkubwa. Bwana mkubwa anajaribu kumshika Zela, Zela anamwambia usinishike, nakulani, usinishike nishakwambia. Bibi bana bado hajafungukia bwana mkubwa Yusufu. Yusufu kabidi tu aachwe pale peke yake. Bibi Zela akaondoka zake. Sasa kwa upande wa pili bibi Bahari alikuwa anaambiwa na mashoga zake kwamba ese sherehe leo itakuwa pambe sana, ila bwana mkubwa Yusufu yule bodyguard wako anakuja naye yule dereva wako ni handsome, yuko sexy, akamwagia mwagia sifa zote kuhusiana na Yusufu. Lakini yule bibi akasema hivi, nitahakikisha Yusufu atakuwa upande wangu na nitamkomesha kama alivyopita wale wengine. Bibi sasa Zela akakimbia mpaka masjid, msikitini. Fika msikitini pale kana salisali, kuna mama mmoja alikuwa anafanya usafi. Akamwambia, mwanangu, una nini? Tafadhali nakuomba uniambie kile kinachokusibu. Mwisho wa siku mama hivi, kama chochote kitakachokusibu muda wote mimi ndo napofanya kazi hapa na utakuja kuniambia chochote kile ukitakacho. Kumwambia sawa. Tukienda kwa upande wa pili, Hashmit mama yake pamoja na Nekra walikuwa wanakuja na mpango kabambe, mpango wa kumkomesha Devran pamoja na Azizi. Hao wote sasa hivi wameenda kuambukiza majirani, kuwapandikiza majirani roho ya chuki kwamba waonekane Azizi pamoja na Devran hawafai. Mwisho wa siku sasa hata dada yake Nekra akampa kakake matunda. Kaka, hilo jambo unafanya ni zuri sana. Ila mimi nikwambia nilichoandaa sasa hivi kaka, kesho lazima atajutia. Sasa mwisho wa siku katika ile maongezi mama yake na Yusufu aliondoka, kisha bwana mkubwa Yusufu akafika. Kufika pale akaanza kuulizwa hivi, usituambie unafanya kazi kwa Feruzi. Niambia hata kama nafanya kazi kwa Feruzi, amnipangie ni nani nafanya naye kazi. Mwisho wa siku bwana mkubwa Yusufu akaondoka. Sasa kwa upande wa pili mama mtu yake na Deva anamwambia, mwanangu Deva, usikate tamaa, ongea tu na mwanamke wako, kila kitu kitakasa. Bibi Aziza akasikia akamwambia, mama, kuna nini kwani? Mimi kuosha vyombo ndo nasema mambo yanakuwa mengi. Mwisho wa siku mama mtu akafukuzwa. Kufukuzwa sasa akabaki hawa wawili. Hawa wawili wamenuniana. Bwana mkubwa hataki kabisa mke wake afanye kazi. Bibi anaona bora nifanye kazi tuweze kupata hela za kufanyaje? Za kujikimu. Sasa asubuhi yake ilivyokucha, bibi kama kawaida yake akaenda zake kufanya kazi ya kuosha vyombo. Wakati anaosha vyombo, mdogo wake anamwambia, dada, kwa nini shemeji usimsikilize anachokitaka? Aziza anamwambia hivi, mdogo wangu, sasa nikimsikiliza anachokitaka tutaishije? Katika anaendelea kufanya mazungumzo, si bosi alikuwa anasikiza bana, bosi leo hii amekuja anambia hivi, sihitaji tena huduma yenu na sitaki mje kwangu. Mimi nachokitaka hapa nichukueni hizi hela na muondoke. Akakapa ujira wao bwana kweli. Mwisho wa siku bibi Zela pamoja na dada yake Aziza wakafukuzwa kazi ya kuosha vyombo.